Kumwamini ni jambo moja, lakini maisha yanayoendelea baada ya kumwamini Yesu ni jambo jingine. Kwa hiyo walipomwamini Yesu, Yesu hakuwaacha tu, anawapa neno hili kwamba japo kuwa mmeniamini, lakini niwaibie siri wanangu, ili mfanikiwe watoto wangu, mkae ndani ya neno langu. Mkikaa ndani ya hilo neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hiyo kweli itawaweka huru. Kwa tukaona umuhimu wa kwako wewe, pamoja na kwamba umeokoka unamwamini Mungu, lakini lazima ujitahidi neno la Bwana ukae ndani yake, nalo likae ndani yako kwa wingi, sio kwa uchache. Nikakwambia kwa nini? Nikakwambia ndani yake neno la Mungu ndiko tunakupata lugha. Kama huwezi kuwasiliana na baba yako, hauwezi kupata haki zako. Na kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikazuia ikawa kama communication barrier katika mawasiliano ni lugha. Kwa nikakwambia ndani ya neno lake ndiko kuliko na lugha. Utajua kwamba baba akisema hivi, kumbe anamaanisha hiki, na mimi pia nikisema hiki atanielewa kwamba namuomba kitu hiki.